Waliungana wote, vijana kwa wakongwe, hakuna aliyeachwa nyuma. Wafanyibiashara wa soko la Burma hapa jijini Nairobi. Hakuna yeyote aliyetambua sheria za kutangamana zilizowekwa kama njia ya kupambana na virusi vya korona.
Chochote, shughuli yote ambayo inafanyika katika public facility lazima ifuate utaratibu za umma. Sasa viongozi ambao walichagulia ndani ya Burma, majina zao tuko nazo hapa, walitumia public office ku approve a project within a public facility bila kujulisha wafanyabiashara wa Burma na bila kuwahusisha kwa njia yoyote ile. Hii ni kitu ambayo tulikataa. On Sunday walikuja walianza kujenga. Wafanyabiashara na wakaji wa Shauri Moyo waliteta, wakasimamisha hiyo ujenzi nikiwaongoza. On Monday, moja ya wale wafanyabiashara anaitwa Cheupe, Michael Njoroge Mwangi, alichukuliwa kitu kama saa 4 na watu ambao walikuwa wanasemekana ni polisi. Hadi saa hizi hajawahi onekana. Burma Market saa hizi wafanyabiashara wamefunga hadi Cheupe aletwe.
Kwa siku ya pili sasa hakuna biashara katika soko hili, huku wakitaka wenzao waliokamatwa kuwekwa huru.
Kuna kiwanja ambayo ilikuwa imejengwa na ikategewa ati gari ya zimamoto ikija inaweza pima nini na izime hiyo moto. Sasa watu wakakuja wakagrab hiyo kiwanja, wanaichukua. Sasa wanataka kuijenga nyumba zingine. Sasa yeye akitetea haki ya watu hiyo ili watu wakuwe na mahali ya kufanyia biashara bila kusuburikana, ati sababu kukitokea tatizo katika Burma Market.
Kiini cha haya yote ni maandamano waliofanya kukemea ujenzi uliokuwa unafanywa katika soko hili bila kuwahusisha.
Huyo jamani ameshikwa akitutetea na tunaongea na ukweli, hii soko ijengwi juu hakuna barua imekuja kutoka kwa City County, hapo soko inajengwa. So kama hataachiliwa.
Kwa sasa wanairai serikali ya kaunti ya Nairobi kuingilia kati, kwani wengi hutegemea soko hilo kutafuta lishe. Kimani Githuku, K24, saa 1.